Hebu mwambie Bwana cha kutumaini hauna ila damu yake. Alafu fungua moyo wako, tazama yeye peke yake, maana ndiye anaweza.
Sina
Baba, katika jina la Yesu Kristo. Lakini sasa ni neno kwanza. Baba Mchungaji John Lucas Yanju anawasalimia sana. Mimi ninatoka katika kanisa lake nikimsaidia pale Milumbani. Zimekuwa ni wiki mbili ambazo kama familia ya watu wa Moravian Milumbani imekuwa ni ya kipindi cha mpito kidogo. Wiki mbili nyuma zilizopita, familia ya The Christian Singers Group, mwalimu wetu alitwaliwa, ambaye tulihudumu naye kwa muda mrefu. Lakini wakati tukijiandaa, tukiendelea na maandalizi ya kuja hapa, ofisi moja, mfanyakazi wa huduma ya mtoto ambaye ni mhasibu wa kituo cha Moravian Milumbani 58, na yeye Mungu alimtwaa. Kwa hiyo ilitupa wakati mgumu kuamua namna ya kuja mahali hapa, lakini kwa sababu yote ni mapenzi ya Mungu, hatuwezi kuliacha kusudi la Mungu likatimilika katika watu aliowaridhia na aliowakusudia. Na ndio maana mmetuona tumefika mahali hapa. Tusingeliweza kufika, lakini kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo imetusogeza na kutufikisha hapa. Yote hayo tunasema ni mapenzi ya Mungu. Na mchana huu wa leo, mfanyakazi mwenzetu katika huduma atakuwa akipumzishwa katika safari yake ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi ni mwinjilisti, lakini ni na hii ambayo inakuja sasa. Somo la leo linapatikana ile kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya, utasoma hapo kwa mtiririko wake, lakini mimi nina somo linalosema sadaka ni mlango wa kupokea baraka za Mungu. Sadaka ni mlango wa kupokea baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu na wakela kuhusu sadaka. Punga mkono namna hii kama nakukela kuhusu sadaka. Hamna, wote mnanipenda kuhusu sadaka. Karibuni sasa tuende pamoja. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Maandiko yanasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kuizuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha uzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Huku hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Ukisoma habari hiyo vizuri na ukaitafakari habari hiyo vizuri na ukamwangalia Anania kwa nafasi aliyokuwa amepewa mbele za Mungu, na ukamwangalia Safira kwa nafasi aliyokuwa amepewa mbele za Mungu, kila mmoja kwa nafasi yake alikuwa ni mtu anayemtafuta Mungu kila inapoitwa leo, na kila mmoja alikuwa ni miongoni mwa watu wanaoingia kanisani au kuingia hekaluni kumtafuta Mungu kila inapoitwa leo. Kila mmoja kwa majina yake na kila mmoja kwa namna yake. Sasa ukiitafakari habari hii kwa kina zaidi, unamwona mtumishi wa Mungu Petro, baada ya Yesu Kristo kuwa ameacha mamlaka kwa wanafunzi wake, na ile siku ya Roho Mtakatifu aliposhuka na alipowashukia wanafunzi wake ambao walipata ujasiri wa kwenda huko na huko kulitangaza kusudi la Mungu, unamuona akihubiri na kuwafundisha watu wa kanisa lile kwa habari ya sadaka. Na alipokuwa akiwafundisha kwa habari ya sadaka, maandiko yanasema Anania na Safira walikuwa na mali nyingi. Na katika mali zile walizokuwa nazo, maandiko yanasema hawa watu katika sehemu ya mali zao waliuza. Na walipouza mali zao, maandiko yanasema wakafanya siri. Hapo waimbaji wameimba siri waijua wewe mwenyewe. Manake kile kilichomo ndani ya mtu anakijua yeye mwenyewe kwa namna anavyoweza kutafsiri machoni pa watu. Sasa Anania na Safira walipokaa wakatafakari na kujiangalia maisha walio nayo, walichogundua cha kwanza, wanaweza wakaweka Siri kwa kile walichokipata mbele ya madhabahu ya Mungu. Walivyokubaliana, unawaona wanasogea madhabahuni pa Mungu, kila mmoja kwa muda wake kutoa sadaka mbele za Bwana. Na walipofika mbele za Bwana kutoa sadaka, maandiko yanatuambia ya kwamba Anania akaulizwa swali pamoja na mtumishi wa Mungu Petro. Anamuuliza, je, hii sadaka uliyoileta madhabahuni pangu siku ya leo, madhabahuni pa Mungu siku ya leo, ndiyo hiyo thamani yake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huku tunaweza tukaacha kidogo, alafu tukaendelea huku. Akaulizwa swali, je, hiki ulichokileta madhabahuni pa Mungu aliye hai ndiyo thamani yake? Maandiko yanasema baada ya kujibu vile alianguka akafa. Sasa kwa sababu walikuwa wameweka siri yeye na mke wake nyumbani, maandiko yanasema ya kwamba na Safira naye baada ya masaa matatu mume wake alipokufa wakamzika. Alipoenda mahali pale, na yeye akaulizwa swali lile lile, hivi ni kweli thamani unayotoa au thamani mliyoitoa ndiyo hiyo mliyouza katika mali mlizonazo? Maandiko yanasema